Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa inahusiana na sakata la Juma Lokole na Harmonize Konde Boy. Bwana Juma Lokole na Harmonize bwana, kumekuwepo kuna vuta ni kuvute, kila mtu amekuwa akizungumza ya kwake kumuhusu mwenzie. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Juma Lokole bwana alikuwa anazungumza, alifanya interview na akamzungumzia Harmonize mule katika ile interview. Sasa baada ya Harmonize kuiona ile interview bwana, ambapo Juma Lokole alikuwa anamzungumzia Harmonize, lakini kama vile kuna wakati alikuwa anazungumza negatively kumuhusu Konde Boy, kwamba baada ya Harmonize kuonekana kama vile alikuwa anamkubali sana Hamisa MOBETO, lakini Juma akamkandia Harmonize akasema kwamba Hamisa hawezi kuwa katika mahusiano na Harmonize kutokana na kwamba mwanaume ambaye Hamisa sasa hivi yuko naye ana pesa chafu. Yaani yule Mnigeria ambaye amekuwa akitrend sana huko mitandaoni kati yake na Hamisa, ni kwamba Juma amesema kwamba yule jamaa ana pesa chafu, yani ana pesa kweli kweli, yani ni mtu ambaye ana hela haswa. Kwa hiyo Harmonize amedai, kwa hiyo Juma alikuwa anamaanisha kwamba Harmonize yeye hela hana ya kumtunza au kumhudumia Hamisa MOBETO, na Hamisa hawezi kudate na Harmonize. Hii ni kutokana na kwamba Hamisa na Harmonize walikuwa wanaonekana kama vile wana ukaribu sana, kila mtu alikuwa anamuita mwenzie BFF na nini na vitu vingine kama hivyo, lakini Harmonize alikuwa kama vile anazidi kusogea mbali zaidi kutoka kwenye urafiki ambao alikuwa ametangaza wako nao kati yake na Hamisa. Tukaona Harmonize akiwa ameposti picha akiwa amemweka Hamisa MOBETO wallpaper, akawa anamposti picha katika Insta story yake Hamisa MOBETO na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya hayo mambo yote kutokea, kitu ambacho tumekuja ku notice ni kwamba Juma ndo akaja akafanya interview akazungumza hivyo, akamselibia kwelikweli Harmonize kwamba hawezi akadate na Hamisa MOBETO kutokana na kwamba Hamisa anaonekana sasa hivi yuko katika mahusiano serious, ndio maana ameamua muweke wazi mtu ambaye anadate naye, tofauti kabisa na miaka mingine hiyo iliyopita. Hamisa alikuwa hajaweka wazi kwamba anadate na nani. Sasa basi Harmonize bwana ameiona hiyo interview na akaipost katika Insta story yake, akamjibu Juma Lokole. Sasa baada ya kumjibu ni kwamba Juma tena leo amefanya tena interview nyingine ambayo hiyo interview sasa amemjibu tena Harmonize. Kwa hiyo hapa imekuwa ni back and forth, wamekuwa wakitupiana maneno ya hapa na pale. Sasa ngoja nikuelezee kitu ambacho kwanza alichokiposti Harmonize, alafu nikwambie kitu ambacho Juma amekuja kukijibu tena kwa mara nyingine kuhusiana na kitu ambacho Harmonize amekiposti katika Insta story yake. Harmonize ameposti interview hiyo ya Juma Lokole akiwa anahojiwa, alafu akaandika kwamba bwana, nimegundua haka kajamaa nikaoga, lakini pia kana akili sana, kanajua kuchungulia mbali, anajua kabisa how good we can look together. Umeona, akiwa anamaanisha kwamba Juma Lokole anajua kabisa kwamba Harmonize na Hamisa MOBETO watapendezana kweli kweli hapa town. Hiyo ni issue ambayo pia Harmonize, hiyo ni issue pia ambayo Juma Lokole alizungumza kwamba iwapo kama Harmonize akidate na Hamisa MOBETO watasumbua hapa mjini, sio kawaida. Umeona? Kwa hiyo Harmonize ame acknowledge hiyo, amesema kwamba huyu jamaa japokuwa ni muoga lakini still ana uwezo wa kuchungulia mbali, na anaweza akaona mbali kwamba iwapo kama Harmonize akidate na Hamisa itakuwa ni balaa hapa town. Akaendelea hapa Harmonize kusema kwamba anajua kabisa kwamba nikipenda huwa ninakuwaje, hakuna kitakachoendelea kwenye uwanda huu wa Afrika Mashariki. Yaani kwamba Juma Lokole alikuwa anajua kabisa kwamba Harmonize akimpenda Hamisa MOBETO akiwa katika mahusiano hapa Afrika Mashariki itakuwa ni story moja tu kumuhusu Harmonize na Hamisa. Hicho kitu pia Juma Lokole alikizungumza katika hiyo interview na Harmonize amekiacknowledge hapa katika hii post yake ya Insta story. Akaendelea kusema kwamba nimeamini kwamba humpendi. Afu akasema kwamba unajua kabisa anajua kabisa hapo alipo, anajua kabisa hapo alipo hapa kutishi, ila kwa Konde hautolala. Alafu ninapenda sana kumuonyesheaga mtu tu kwamba mabwana zako wamenishindwa, utaweza wewe. Umeona bwana, amesema kwamba ni mabwana wa Juma Lokole wamemshindwa, je, yeye mwenyewe Juma ataweza? Alafu akaendelea kusema kwamba amesema kwamba bwana, hata siku za nyuma alikuwaga akisemaga hivi hivi, sema this time amekosea, she's just my friend. Yani anasema kwamba Juma Lokole amekosea kwamba Harmonize anamtaka Hamisa MOBETO, sio kweli. Ni kwamba Harmonize anadai kwamba yeye na Hamisa ni marafiki tu, so she's just a friend, sio demu wangu na hajawahi kuwa demu wangu. Harmonize ameendelea hivyo. Swala la kusema kwamba mwana ana hela kunizidi na kataa. Ingawa mimi sio mtu wa kuongelea maisha ya watu na sio Nisiowajua, but trust me I have got some serious money than the guy. Yani akiwa anamaanisha kwamba ni mumwamini tu kwamba yeye Harmonize ana fedha kuliko huyu jamaa. Kabla hajamnunulia mwanamke gari inatakiwa kwamba tujue anaendesha gari gani. Umeona bwana, hicho ndio kitu ambacho amesema Harmonize. Alafu akasema kwamba au ndio hayanihusu, sitovuka kwenye magari. Tell the guy to buy my friend a house. Yani anasema kwamba sasa hivi kwamba watu wameshamalizana na mambo ya magari, hawajitambi tena mambo ya kuwanunulia wanawake magari, huko wameshavuka. Sasa anachotaka yeye Harmonize, ili kama kweli Juma anavyosema kwamba huyu jamaa ana hela, basi amnunulie Hamisa nyumba. Akaendelea kusema kwamba atuonyeshe kama kweli mpunga upo. If he can, then I will show him how serious we are with our best friends Tanzanian men. Kwenye magari tushavuka. Hicho ndo kitu ambacho Harmonize ameposti kupitia Insta story yake akiwa na address hiyo situation ambayo ilikuwa inaendelea huko mitandaoni kumuhusu Hamisa MOBETO na huyu mpenzi wake mpya ambaye anasemekana kwamba ni Mnigeria. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa baada ya hayo yote kutokea, sasa ni kwamba huku Juma, hii issue ili trend sana by the way huko mitandaoni. Umeona kuna page nyingi sana ziliripoti. Kwa mfano kuna page hapa alisema kwamba msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize amemjibu mwanamitandao maarufu na mtangazaji wa Wasafi FM anayefahamika kwa jina la Juma Lokole kwamba Hamisa sio mpenzi wake na hajawahi kuwa mpenzi wake. Na pia vile vile Harmonize amedai kwamba ana hela na ana hela kuliko yule mtu ambaye anaonekana yuko katika mahusiano na Hamisa MOBETO kwa sasa. Harmonize amedai kuwa ana hela nyingi kumshinda mpenzi wa sasa wa Hamisa MOBETO, na amedai kuwa kabla hajamnunulia mwanamke gari inabidi tujue kwamba yeye mwenyewe pia anaendesha gari gani. Kauli iliyotafsiriwa na watu kama pengine kwamba pengine anataka kujua kwamba huyo jamaa anafahamika kwa jina la Kevin anaendesha gari gani. Harmonize amemtaka Kevin pia vile vile aonyeshe kama ana hela basi amnunulie Hamisa MOBETO nyumba na sio gari, kwani huko yeye wameshatoka na anaona ni vitu vya kawaida. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa Juma Lokole amejibiwa hapo na Harmonize kama hivyo, na hii habari ikatrend huko mitandaoni. Sasa Juma bwana akarudiwa tena kufanya interview na akamjibu tena Harmonize kwa mara nyingine kwamba akaambiwa kwamba bwana Harmonize huko amekujibu kwamba yeye hela anayo kumzidi yule bwana wa Hamisa MOBETO, na kama yule bwana wa Hamisa MOBETO ana hela basi amnunulie Hamisa MOBETO nyumba, sio gari tena. Yeye kila kitu anacho na hivyo vitu vyote ameshawafanyia wanawake wake. Umeona bwana Juma Lokole bwana hakusita wala hakukwepesha, akaendelea kumdondoshia madongo Harmonize akidai kwamba kwanza kabisa Harmonize hakuna chochote anachomiliki zaidi ya zile bleach ambazo amepaka kichwani, lakini pia vile vile akatilia tena mkazo akidai kwamba Harmonize bwana hela hizo hana, kwa sababu hata magari ambayo amekuwa akiyanunua yeye mwenyewe anayoendesha na pia vile vile aliyonunulia wapenzi wake yote alikuwa ananunua kwa pesa za hado hado, yani alikuwa alipi hela yote up front, alikuwa ananunua analipa hela nusu alafu anakuja kumalizia taratibu. Umeona bwana, so hiyo ndo point ambayo ameizungumza Juma Lokole. Sasa huku kuna page ambazo zinamsupport Harmonize bwana, zimemvaa Juma Lokole moja kwa moja. Wamesema kwamba baada ya kupostiwa Insta story na Konde, basi ameanzia hapo hapo, kila interview atakayoifanya sasa hivi anamuongelea Harmonize tu, anahisi hiyo bahati itajirudia tena kupostiwa na Konde, amesema hivyo. Hiyo ni moja kati ya page zimeposti kuhusiana na hiyo issue. Kwa hiyo tunasubiri labda Harmonize atamjibu tena Juma Lokole baada ya kusema kwamba baada ya Juma Lokole kumwambia kwamba Harmonize hana chochote anachomiliki zaidi ya bridge. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.